Haya, 12 Warumi, alafu mstari unaanzia wa 4 na kuendelea mpaka 13. Biblia inasema hivi: kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Bwana asifiwe sana. Tukijitahidi katika kufanya kwetu, lakini pia kila wakati tukijitahidi. Ndugu zangu, napenda niseme maneno machache tu kwamba sisi kanisa tunafananishwa na mwili, tunafananishwa na mwili. Kanisa la Kristo tunafananishwa na mwili, mwili kabisa tunaouona huwa kibinadamu hapa. Na katika utendaji kazi tunaona kwamba Biblia inasema mwili una viungo mbalimbali na kila kiungo kina kazi yake tofauti na kiungo kingine. Lakini sasa katika mtazamo mzima, kila kiungo kinategemea kingine. Hakuna kiungo ambacho kinaweza kikafanya chenyewe. Lakini katika mwili kila kiungo kinategemea kingine. Kwa hiyo mtu kama mtu ambaye anaitwa mtu, kama sasa akisimama mbele yetu, haya, huyu ni mtu, niangalie, usiangalie wale. Sasa mtu kama mtu ana viungo. Hiki ni kiungo, hiki ni kiungo kimoja, mkono. Sasa huu mkono ukijidai ukasema mimi sitaki muunganiko wa mwili mzima huu, kata, hautakuwa tena mkono, utakuwa kitu kilichokufa. Haya, ukichukua jicho alafu likajivuna, maanake jicho kweli linategemewa na mwili, lakini likajivuna likasema mimi nataka niondoke. Ukilitoa jicho likakaa hapa, linakuwa kama boroli, ni boroli tu, haina kazi, haitakuwa wala haitaitwa jicho, itakuwa mfano wa boroli, na kazi yenyewe ya kuona haitakuwepo mpaka muungano uwepo, ndio jicho liwe jicho na liweze kuona. Na mguu, ndugu zangu, mguu nao na maringo kweli. Nasema mimi bwana namtembeza huyu bwana kila mahali. Sasa mimi sitaki. Sitaki mimi niondoke. Ukikata mguu, mguu unakufa na utataka kuutazama tena. Hata wewe uliyekuwa umeuvaa utataka ukazikwe.
Huyu bwana namlisha kila saa, chakula kinapitia kwangu, sitaki. Haya, kiukata mdomo basi watu wanakimbia. Maanake sasa utakuwa tena kiumbe cha kutazama, mambo yataharibika kweli. Haya, sasa meno nayo, maanake meno wakati mwingine yanaharibika kweli. Haya, ukiondoa meno unakuwa kitu tunachoita kibogoyo, watu wanakuita, wanakubatiza. Ujue jinsi ambavyo ni vizuri kiungo kiunganike na mwili, kiungo kiunganike na mwili, ndiyo maana yake. Sasa mtu katika kanisa, sisi tu viungo. Kama wewe una kipaji cha kuimba, kaenda huko kakaa mwenyewe ukaimba mwenyewe, utaanza kulinga, utaanza kulinga. Ndio tukikuita unasema nipe milioni 5 nije nikaimbe. Sasa huo sio uimbaji, huo huko ni kufa. You are dead. Utatuambia tu unajua kuimba, na hata ukiimba, kuimba kwako hakuna maana, kwa sababu hakumbariki watu, Mungu wala watu. Sasa kama wewe ni Mkristo na una kipaji, sasa kile kipaji mpaka kifanye kazi katika mwili, katika kanisa, ndio hapo kinahesabiwa kwamba kinazaa matunda. Ndugu zangu wapendwa, sisi tu viungo katika mwili wa Kristo, lazima tufanye pamoja, hatuwezi kujitenga. Tukijitenga tunatafuta yetu wenyewe. Biblia inasema ajitengaye na wenzake anatafuta mambo yake mwenyewe. Yaani maana yake hayo hayakubaliki. Hayo ni mambo yako mwenyewe ambayo si ya Mungu. Maana yake Biblia inasema ni yako. Kama ni yako, sio ya Mungu. Ya Mungu ni yale yetu ya pamoja kama mwili wa Kristo. Hapo ndio tunaweza kufanya kazi ya Mungu na ikazaa matunda na ikabarikiwa na Mungu. Ndio mwenzako na mwambie, unapenda kufanya kazi itakayobarikiwa na Mungu? Au unataka kufanya kazi yako? Kazi yako haina maana, lakini kazi ya Mungu ina maana, maana ina matunda, ina mshahara. Pigie Bwana makofi. Kazi ya Bwana ina mshahara, lakini kazi yako ni yako na haina mshahara na itakusumbua kila siku. Mtu anayetaka vitu vyake mwenyewe hatosheki, anayetaka vyake mwenyewe hatosheki, atakuwa tu kila siku anataka kukusanya. Lakini ukifanya yaliyo ya Bwana katika mwili wa Kristo utabarikiwa na utatosheka na utakuwa na amani na pia utakuwa na ushirika. Tunapenda tufanye kazi kama viungo katika mwili wa Kristo. Ndiyo makusudi ya Mungu kutuita kama kanisa lake. Leo kwa kukutanika hapa leo tunampendeza Mungu kwa sababu wote tunabarikiana. Bwana asifiwe. Akiimba Masai unafurahi, akiimba mtu kutoka kule Ukasenga unafurahi, mtu akitoka kule Mula, akitoka Singida, akitoka Mtwara unafurahi, maana tuko mwili mmoja na viungo. Hakuna mtu anayeweza kufanya mwenyewe. Afanyaye mwenyewe ni kiungo kilichokufa, sio kiungo ambacho kitakuwa hai. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tunapenda tuone umuhimu wa kuwa ndani ya mwili wa Kristo. Pigie Yesu makofi. Kristo ni kichwa. Kristo ni kichwa.
Na ndiye kichwa cha kanisa, na sisi tu viungo tunaunganishwa katika yeye. Tunapounganishwa katika yeye Kristo, basi tunaweza tukapata karama zote zile za Mungu, za ukarimu. Ukarimu ni karama ambayo huwezi kuipata tu kwa sababu labda umeona mtu mwingine, lakini karama zile Mungu anazotoa za ukarimu, za upendo, za imani, hizo hutokana na mwili wake. Tunapounganishwa katika mwili wa Kristo, tunakuwa na imani, tunakuwa na upendo, tunakuwa na ukarimu, tunakuwa na miujiza, tunakuwa na utume, tunakuwa na uinjilisti, tunakuwa na ualimu, tunakuwa na huduma zile zote ambazo Kristo ametaka sisi tuwe nazo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tuwe sehemu, kila mmoja katika mwili wa Kristo, ndio tunaweza kuweza kupata zile karama zake na tukaweza kufanya kazi ya Mungu tukiwa hai. Tukiwa hai. Tunapoacha kuunganika, tunakuwa tu sipo, tunakuwa kama sanamu ya mkono au sanamu ya mguu, lakini sio kiungo chenye uhai. Kiungo chenye uhai ni kile kilichounganishwa katika mwili wa Kristo, katika kanisa, na umoja na upendo, ushirikiano, unyenyekevu. Hayo ndio mambo ambayo tunaweza tukashinda tukafanya kazi ya Mungu kama ipasavyo. Pigie Yesu makofi. Ndugu zangu, ninapenda niwaambie kama basi watu ambao tumeunganishwa katika mwili wa Kristo, napenda nigusie hasa swala la leo. Sasa swala la leo kwa maana ya kutoa. Kutoa ni siri sana, kwa sababu inahitaji ufahamu mkubwa. Watu wasio na ufahamu, kutoa ina tafsiri ya hasara. Watu wasio na ufahamu, kutoa ina tafsiri ya hasara. Lakini watu wenye ufahamu, kutoa ni kupokea. Watu wenye ufahamu, kutoa ni kupokea. Wa Sarepta, ambaye huyo mwanamke alikuwa katika wakati mgumu sana. Alikuwa katika wakati mgumu ambao ni wakati wa njaa. Sasa mgeukie mwenzako, mwambie wakati huu pia ni wa njaa. Eliya alikwenda katika nchi ile, alafu akamwambia mama mmoja, naomba unipe chakula. Sasa yule mama katika kupata ombi hilo lilikuwa jaribu. Leo tukisema kwamba tunataka sadaka ya umisheni, kwa wengine ni jaribu, hata wengine leo hawakuja, ni jaribu. Lakini ukimkimbia Mungu unakwenda kufa. Waheshimiwa, ukimkimbia Mungu unakwenda kufa. Sasa nikiacha kuambia ni makosa, maana ukweli ndio huo. Amkimbiaye Mungu anakwenda kufa. Amkimbiliaye Mungu anakwenda kupona. Amkimbiliaye Mungu anakwenda kupona. Amkimbiaye Mungu anakwenda kufa. Sasa Eliya akaja akamkuta yule mwanamke anaokota kuni na mawazo.
Nikimaliza huu mlo mmoja sinaisha. Sasa huyu bwana na yeye akaangalia ile mifugo yake, anasema nilijua hili likiendelea wale ng'ombe wangu wanaisha. Sasa lakini Eliya alimwambia yule mwanamke ni jambo hili. Sasa acha kupika, acha mawazo, usiogope, kanipikie kwanza. Hilo neno kwanza leo ndio napenda kuambia. Karibu. Napenda uchukue neno linaloitwa kwanza. Nenda kaniandalie chakula kwanza. Hilo neno kwanza nataka leo uende nalo. Kwanza. Kwanza. Kwanza maana yake nini? Mungu kwanza. Mtolee Mungu kwanza. Alafu ndio hayo mambo mengine ya kusumbua. Alafu mimi nikishakula, yaani Mungu akishapata sehemu yake kutoka kwako, yeye sasa anaondoa yale mawazo, anaondoa mizigo yako yaliyokutesa, alafu yeye anayatatua in second, kwa dakika moja anatatua hizo shida zako. Kwa hiyo Mungu anataka kwanza. Katika wakati wa shida, Mungu anataka kwanza sadaka yako, alafu ndio baadaye hayo mambo mengine, baadaye ndio mambo mengine, lakini sadaka yako Mungu anataka kwanza, na usiogope. Sadaka yako kwanza, alafu mpe Mungu, alafu usiogope. Baada yako tembea kama mtu ambaye amefunguliwa, yuko huru na wala hana tatizo tena, wala njaa halipo, wala ukame, wala njaa haipo, maana umekishafanya na kutii kwanza, kamtii Mungu. Hilo ndilo la msingi katika matoleo ya leo. Hali unayoiona ni ya njaa kama wakati ule wa Eliya, lakini Mungu anasema kwanza. Tubebe neno kwanza leo, kwanza Mungu apate sehemu yake kwanza, alafu ndio wewe sasa uwe wa pili na familia yako na mahitaji yako ndio sasa vifuate, lakini lazima Mungu apate kwanza. Kwanza geukie mwenzako, mwambie kwanza, mwambie kwanza Mungu. Pige Mungu, pige makofi, pige Bwana makofi. Kwanza Mungu kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Masikitiko hayatakuwepo basi ukishampa Mungu kwanza. Usimkimbie Mungu, usimkatae Mungu wakati wa shida. Unatafuta kifo. Yule mwanamke akasema, mimi nakwenda kupika mlo wa mwisho, mlo wa mwisho, na baada ya hapo mimi na watoto wangu tufe. Ndugu zangu, bila Mungu tutakufa, bila Mungu tutakufa. Lakini tukishamtii Mungu na tukimwamini hatutakufa, tutaishi, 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 tutaishi kama tukishamweka Mungu kwanza, yeye akipata ile nafasi ya kwanza, tutaishi. Na ndivyo Eliya alivyomwambia yule mwanamke. Napenda niwaambie, haikubadilika. Eliya alimwambia, mama, kama wewe ukinipikia kwanza, Mkimtolea Mungu kwanza, mapato yenu hayatapungua, fedha hazitapungua, hata mifuko haitapungua, na kila ulicho nacho hakitapungua, kitazidi kuongezeka, kitazidi kuongezeka, kwa sababu Mungu kwanza. God first and the rest comes second. Mungu kwanza, alafu vitu vingine vije baadaye. Sio Mungu awe wa pili au wa tatu, hiyo haiwezekani. Lazima umpe nafasi ya kwanza, ndio pale wewe unaweza kupata ushindi na wewe ukapata kushinda mambo haya unayoona yanayotupa hofu, mashaka, magonjwa, dhiki. Tunapomtolea tunakuwa na ulinzi, tunakuwa na ulinzi, magonjwa yanakimbia. Leo watu wengi wanatumia fedha nyingi sana katika kujitibu. Ukimkimbia Mungu utajitibu kwa mamilioni ya fedha, lakini ukimkimbilia Mungu utapona bure, utatibiwa bure na Mungu, na utatibiwa bure na daktari kutoka juu, atakutibu bure. Leo tunaambiwa tukate bima, sawa, tutakata tu kwa sababu serikali inataka kututunza, lakini niwaambie kitu, Mungu ndiye ananitunza. Namwamini, namwamini, namwamini. Nimeshaweka bima mimi kwa imani na kumwamini Mungu kwamba atanilinda, nitakuwa mzima. Kwa nini? Kwa sababu namtumikia. Namtumikia. Shetani asiniogopeshe na kunipa hofu ya maisha. Hapana, lazima tuamini kwamba Mungu atatusaidia, lakini Mungu kwanza. Geukie mwenzako mwambie, si ndio, ni Mungu kwanza. Mungu akiwa watatu, wanne, watano, matatizo utayaona chungu kibao. Lakini kama Mungu akipata nafasi ya kwanza, utakuwa unaenda tu kama mtoto wa mfalme, utatembea tu kila itwapo leo. Shetani hawezi kukutisha wala kukuangamiza, haiwezekani, haiwezekani. Kila siku itakuwa siku mpya kwako. Geukie mwenzako mwambie, unataka maisha mapya? Unataka maisha mazuri? Haya, watu wanasema ule kitu unapenda. Haya, Mungu, geukie mwenzako mwambie Mungu kwanza. Utakula kitu ile roho inapenda. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Basi ndugu zangu, leo tunapenda utoe kwa Mungu kwanza, kwa moyo wote na kwa nguvu zote. Sema amen. Geukie mwenzako, mpe mkono, mwambie leo nataka utoe nyingi. Mgeukie tena, mwambie usiende na pesa. Haya, pigie Bwana